Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake Allah zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, leo hii kwa mara nyingine tena tunapata kujifunza tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tiba ambazo hazina shirki ndani yake, tiba ambazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kazieleza ya kwamba ni tiba zilizokuwa bora kabisa miongoni mwa tiba zilizokuwa bora za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, hata Allah tabaraka wa taala amesema falyanzuri linsanu ila taamihi, afanye utafiti mwanadamu chakula chake anachokula, ajue chakula chake hiki kina faida gani, kina maadini gani, kina vitaminati gani, kina anzimati gani, yani kuna madini gani, kuna vitamini gani, kuna enzim gani katika vyakula hivyo, ili vyakula hivyo pindi atakavyovitumia viweze kumsaidia katika afya yake, katika kujenga mwili wake na kuepusha kutokana na maradhi ya aina mbalimbali kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama leo ndugu zangu, tutaelezea maradhi al-amradu naqras, maradhi ya naqras. Maradhi ya naqras ni maradhi ambayo yanayowapata watu wengi sana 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 kwa sababu ya miguu kuuma, yani viganja vya miguu, nyayo za miguu kuuma. Kwa hiyo tunasema an-naqrasi. An-naqrasi huwa ittihabu fi mafasil al-qadamain mithl mafasil asba' al-kabir wa qad yusib ay mafasil ukhra. Naqras chanzo chake hasa kabisa ni maumivu ya nyayo mbili, mfano vidole viwili, hasa vidole gumba, au hata katika mikono, maumivu ya mikono. Lakini pia naqrasi, maumivu haya ya miguu yanaweza yakaenda hata katika baadhi ya viungo vingine, navyo kwa ujumla wake tunasema ni amradhu naqrasi, ni maradhi ya naqrasi, ambayo maradhi haya ya maumivu ya viungo mara nyingi ambayo asili yake chanzo chake kinaanzia katika nyayo za miguu hadi kupanda katika baadhi ya viungo vingine katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo namna gani tunaweza kutibia na kuondosha maradhi haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Inshallah leo hii nitakupa darsa ambalo litakusaidia kwa uweza wake subhanahu wa taala. Nitakuelekeza ni dawa gani ambazo unaweza kuzitumia kwa mchanganyo wake na ukaweza kuondokana na maumivu ya nyayo, lakini pia maumivu ya viungo vingine ambavyo vinaweza kutokea kwa sababu tu ya kuanzia katika nyayo ya mwanadamu. Ama tiba ya kwanza tunayotaka kujifunza leo hii kwa mtu mwenye maradhi ya naqras, maradhi ya naqras au maradhi ya tihabu almafasil qadamain, maumivu ya viungo vya nyayo mbili au nyayo mbili, tunasema adduhani bizaiti khuru'i wal kafur. Kwanza, tiba ya kwanza napenda nikufikishie ndugu yangu, usihangaike sana kuitafuta tiba ya maradhi ya nyayo katika mwili wa mwanadamu. Tumia jipakae mafuta ya khuru'i na mafuta ya kafur, yani ya kafur. Kafuri kwa Kiswahili tunasema ni zile nini, karafuu. Karafuu, tumia karafuu sambamba na maradhi na mafuta ya khuru'i. Mafuta ya khuru'i ni mafuta ya nyonyo. Kwa hiyo chukua mafuta ya nyonyo sambamba, changanya na mafuta ya kafuri, ambao ndo tumesema hiyo kafuri inaitwa ile nini ile karafuu. Kwa changanya mafuta ya karafuu na mafuta ya mnyonyo kwa pamoja, weza fi auzani mutasawia, kwa uzani ambao unaolingana, utaweza kuwa unajitibia maradhi ya nakrasi, maradhi ya tihabul mafasil alqadamain. Fanya hivyo upakaji wa asubuhi, mchana jioni, asubuhi, mchana, jioni. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tatizo hilo litakuondoka. Ama tiba ya pili tunaweza kujifunza leo hii kwa maradhi ya naqras, yani tihabul mafasil alqadamain, maradhi ya naqras ambayo kwa Kiswahili tunaita ni maradhi ya maumivu ya nyayo mbili, ambapo wakati mwingine maradhi hayo yanaweza kapanda katika mwili na yakaenda yakapotokea katika viungo vingine. Tunasema as-sudau asandalu al-ahmar idha duqa wa ujina bikhilli hadhiq wa talabihi makan al-isabati shafa. Tunasema mtu atumie sandal ahmar. Sandal ahmar ni kama ni moja ya aina za ubani inaitwa sandal, lakini hii inachukua sandal ahmar. Isage ubani huo wa sandal ahmar, saga kabisa upate unga wake vizuri kabisa. Kisha baada ya hapo uchanganye pamoja na siki. Siki ikipata ya epo itakuwa ni bora zaidi. Changanya na siki ya epo unga ule wa sandal ahmar. Kisha mchanganyo huo tumia kujipakaa sehemu ambayo inaleta maumivu biidhnillahi tabaraka wa taala kwa muda wa siku 7, basi utaona tatizo hilo linaondoka na maumivu hayo yanaondoka kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Ama tiba ya tatu ya amradhu naqras ay itihabi fi mafasil alqadamain, yani maradhi ya nakrasi haya, maradhi ya maumivu ya nyayo mbili na hadi kupelekea maumivu katika moja ya viungo vingine katika mwili wa mwanadamu. Tunasema tiba ya tatu utatumia hiki kifuatacho. Tunasema alqar'u idha tuliya bihi ba'da sahqihi wafiqun lilawrami alharati fi lnaqras. Tunasema qar'u ni zile nyonyo, zile nyonyo uisage vizuri kabisa ule unga wa nyonyo, kisha baada ya kuusaga umeshapata unga wake vizuri kabisa, changanya na mafuta yake nyonyo yenyewe, lakini pia changanya na mafuta ya kafur, kisha uwe unapakaa katika sehemu ambazo ni za nyayo ambazo zinazouma. Mara nyingi sana maradhi haya ya mafasil mara nyingi isabatiha alkabir sanni, mara nyingi sana huwakuta watu wazima ambao ndio wanasumbuliwa sana na maradhi ya maumivu ya nyayo. Kwa tumia hivyo, saga, kisha changanya na mafuta ya khurui na mafuta ya kafur, kisha upakae kutwa mara tatu. Fanya hivyo ndani ya wiki moja, biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona maumivu yanatulia na hatimaye kuondoka kabisa kwa uwezo wake subhana. Ama tiba ya nne ya kutibia maradhi ya nakras, yani otihabe mafasil alqadamain, yani maradhi ya nakras ni maradhi ambayo ya maumivu ya nyayo mbili, na chanzo cha maradhi haya ya nakras huanzia katika nyayo mbili na hatimaye kupanda mpaka kufikia katika baadhi ya viungo vingine kuwa na maumivu. Kwa hiyo kwa kuweza kutibia, tiba ya nne tunasema dihani zaiti khurui wal kafur washabu mughli halfabr walkhillat wa budhuri aljuzur. Tunasema tumia matumizi ya mafuta ya khurui tena kama jinsi tulivyoelekeza mara ya kwanza. Jipakae mafuta ya khurui na yaliyochanganywa na kafur, yani karafuu, changanya kwa pamoja. Lakini pia utumie unywaji wa supu ya majani yanayoitwa tunasema kwa Kiswahili tunaita spinach. Yani ile spinach ichemshe vizuri, maji yake iwe kama supu huo unakunywa wakati huo ukiwa umekwisha pakaa mafuta hayo. Kwa hakika inaenda kuondosha mtihani mkubwa ambao unaokusumbua katika maradhi ya nakras, maradhi ya maumivu ya nyayo mbili, vidole, mikono na kadhalika. Ama tiba ya tano kwa kumalizia kwa leo hii tunasema khilli wa huwa ma istukhrija min inab ay yu'sar al-inab wa yusaffi wa yudau fi jarrat. Tunasema chukua siki, Tena siki yenyewe ambayo iliyotolewa katika zabibu ambayo iliyosagwa na ikapatikana juisi yake, na baada ya kuwa umeshaisafisha, kwa maana kwamba umeichuja, au ukishaichuja kisha utaitia katika chupa, halafu ikae kwa muda, kisha itabadilika hali yake na kuwa siki kamili. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, kisha utaweka kibrit, el-kibrit, utaweka kibrit. Kuna kitu kinachoitwa kibrit, utaweka ndani yake. Kisha baada ya hapo mgonjwa ataanza kuwa anajipakaa taratibu taratibu, na kheri yake Allah tabaraka wa taala itapatikana. Ama tiba ya sita kwa siku hii ya leo ambayo nipende tena kuimalizia, tunasema yashrabu mughli zanjabila yaumiya ala qadri kubi yudafu ilayhi 7 qatrati min zaiti habbat albaraka ma'a tadliki alka'b biquwa bikarimi zanjabila wa zaiti zaitun qabla an-naumi. Tunasema mtu anaugua maradhi ya naqras au tihabi almafasil qadamain, kwa mtu anayeugua maradhi ya naqras ambayo kwa Kiswahili tunaita ni maumivu ya nyayo mbili. Nyayo za mwanadamu zinauma, zinapiga, zinawaka moto na kadhalika, na baadhi ya viungo vingine. Basi mtu huyu atumie tiba hii, achukue zanjabila aichemshe vizuri kabisa, kisha baada ya kuichemsha achanganye na tone 7 katika glasi moja ya zanjabila ambayo tangawizi aliyochemsha, kisha achanganye na matone 7 ya mafuta ya habbatul baraka. Akishachanganya na matone 7 hayo ya mafuta yanaitwa habbatul baraka katika ile tangawizi aliyokwisha kuchemsha katika ndani ya glasi moja, kisha aichukue ile pale aiweze kupakaa katika kaabu zake, yani nyayo mpaka kwenye hiki kifundo cha kutoka cha mguuni cha kwanza kabisa, awe anasugua kwa kuweza kujichua katika nyayo hizo mbili, atumie nguvu kidogo. Kwa hiyo kwa ubora na utukufu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliowekeza katika zanjabila, na ubora wake Allah Tabaraka wa Taala aliowekeza katika mafuta ya zaitun, utaona manufaa yaliyo makubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yote hayo inatakiwa ufate utaratibu huu ufuatao. Dawa miongoni mwa dawa miongoni katika hizo nilizokutajia, ndugu yangu wewe ambaye utajaliwa kupata video hii, kabla ya kuanza kutumia matumizi yake, hiyo dawa ambayo utakuwa umeshakwisha kuiandaa itapendeza zaidi na ni vizuri zaidi kama utaweza kuifanyia kisomo kitakatifu cha aya zake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa tunasema hunaka al-ad'iyati jamia lishifai biidhni llahi tabaraka wa taala, zipo dua maalumu ambazo unaweza kuzisoma kwa kuweza kusomea dawa zako, na biidhni llahi tabaraka wa taala ukaweza kuondoa mtihani uliopo katika mwili wako. Tunasema taqra hadhihi alayati wal ad'iya wal asma'i alhusna thalathan au sab'a au mi'atan au ma tayassara lilmardi wa ahli ma'a wudhu'i wal yaqini was-sidqi fi talabi shifai biidhni llahi tabaraka wa ta'ala wa ma'a salati rak'atay qada' alhaja biniyati shifai wal afiya biidhni llahi tabaraka wa ta'ala. Tunasema kwamba mtu huyu atakayeweza kutengeneza dawa hizo, kwanza cha kwanza kabisa tunamuhusia aweze kuzisomea hizo dawa zake, aisomee dua maalum na azisomee majina yake Allah tabaraka wa taala, na inshallah nitakueleza majina hayo na dua hiyo pia nitakueleza, na aya zake Allah tabaraka wa taala pia nitakuja kukueleza hapo baada kidogo. Endelea kusikiliza video hii, kisha utaisoma mara 7 au mara 3, au unaweza kuisoma mara 100, au ukaweza kuzisoma dua hizo kwa kiwango ambacho wewe utakachokiweza. Lakini wakati huo kabla hujasoma, jiyakinishe kabisa, jihakikishie una udhu uliokuwa mzuri, lakini pia uwe na yakini na kweli kabisa katika moyo wako ya kwamba Mwenyezi Mungu ataenda kukuondoshea maradhi yako, na ufanye hivyo kwa kutafuta ponyo yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla ya hayo yote pia inatakiwa uswali rakaa 2 kumuomba Allah tabaraka wa Taala. Rakaa mbili hizi ni za haja, za kukidhi haja, kutaka shifaa, ponyo yake Allah, wal afya, na kutafuta afya yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama aya ambazo unatakiwa uzisomee dawa ambazo utakaoweza kuziandaa miongoni mwa aina hizo saba nilizokutajia, mojawapo utakapoiteua basi ukishakuwa umeshaiandaa utasoma aya hizi zinazofuata. Allah tabaraka wa taala, aya ya kwanza ni aya ya inayopatikana katika suratu Taha aya ya 108. Allah tabaraka wa taala anasema wa khashi'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Lakini pia aya ya pili ambayo utakaoweza kuisoma katika dawa yako hiyo ili Mwenyezi Mungu atie nguvu na baraka zake na mgonjwa aende kupona ni aya iliyopo katika suratu Taha aya ya 111. Aya ya 111 inasema wa'inatil wujuhu lilhayyil qayyum. Lakini pia aya ya tatu ambayo utatakiwa uisome kwa kusomea kwenye dawa zako hizo ili zimponyeshe mgonjwa, tunasema utasoma aya iliyopo katika Suratul An'am aya ya 13 inayosema walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiun alim. Ndugu yangu, ama dua ambazo unatakiwa kuzisoma kusomea dawa yako hiyo ili kumponya mgonjwa wako, tunasema al-ad'iyati almunasibati lilmardhi, aya zinazohusiana vizuri kabisa kwa maradhi hayo ya nakras, maradhi ya tihabul mafasil alqadamain, maradhi ya maumivu ya nyayo, nyayo zinauma zinawaka moto na kadhalika. Tunasema utasema dua hii kusomea hizo dawa zako ili mgonjwa apate kuzitumia. Utasema bismillahir rahmanir rahim, Allahumma ya basitir rahma afini fi badani subhanaka la ilaha illa ant inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inni as'aluka bi annaka lakal hamd bimahamiduka kulliha ala ni'amik kulliha sirriha wa alaniyatiha wa awwaluha wa akhiruha lakal hamdu kama tuhibbu an tuhmad. As'aluka an tutahhira badani min al-asqami wa tukhaffifa anni al-alami. Dua hiyo isomee dawa yako. Lakini pia kuna majina yake Allah tabaraka wa taala ambayo pia utamalizia kusomea dawa yako hiyo ili Mwenyezi Mungu aweke ponyo na shifaa tukufu yake Subhanahu wa taala. Tunasema al-ad'iya al-asma'i al-husna, ad-du'a bi asma'i al-husna, dua kwa majina matukufu ya Allah. Utasema bismillahi al-malik, bismillahi as-salam, bismillahi al-mu'min. Kwa kufuata utaratibu huo, biidhnillahi tabaraka wa taala, utaweza kuondosha mazito na matatizo na mazonge yote yanayomsibu mja wa Allah tabaraka wa taala biidhnillahi tabaraka wa taala, insha Allah. Mimi nikutakie kheri na fanaka tele. Itumie dawa hii, na utakaposhindwa kunielewa basi waweza kunipigia simu tukaweza kuongea kwa namba ya simu ya 0685 49 63 36, au pia waweza kunipigia kwa namba ya 07 65 89 30 20, au waweza kunipigia kwa namba ya 0776 969998, au pia waweza kunipata katika WhatsApp na tukaweza kuongea kwa njia ya message au kwa njia ya audio au kwa njia ya video, kwa namna yoyote utakayotaka wewe, na kuweza kunionyesha walau hata kwa picha kunirushia namna gani mguu wako ulivyoweza kupata athari. Waweza kuniona katika WhatsApp kwa namba ya 0758 67 85 52, au pia waweza kunipata kwa WhatsApp pia kwa namba ya 07 13 49 43 98 91. Inshallah nikutakia kheri na fanaka tele. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.